Watu 11 wamefariki dunia wilayani Handeni mkoani Tanga kutokana na mvua zilizonyesha siku ya Alhamisi na Ijumaa, huku maji yakikata daraja linalounganisha wilaya Handeni Kilindi na Handeni Morogoro na barabara ya Korogwe kumegwa na maji eneo la Sindeni. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amesema watu 10 ambao sio wakazi wa wilaya Handeni wamefariki dunia kwa gari yao kutumbukia kwenye maji baada ya barabara kukatika, huku mmoja akisombwa na maji.
Tuliopoa asubuhi maiti 9 asubuhi ile, wanaume, wanawake 4, wanaume 3, watoto 2. Lakini na muda sio mrefu tena imepolewa maiti nyingine moja pale chini, kwa wamefika 10, ingawa vifo katika eneo iko vifo 10 na 11. Kwa eneo hili tu peke yake ni 10. Tukiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji, tunaunganisha majeshi mawili la Korogwe na jeshi la hapa hapa Handeni. Kwa hiyo asubuhi maji kwa hapa sasa yamepungua, ilikuwa mengi kidogo asubuhi. Ingawa jana ilikuwa ni mengi zaidi na juzi na usiku wake ni mengi zaidi.
Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa amesema wameshajipanga kuhakikisha barabara ya Handeni Kilindi na ile ya Handeni Korogwe kuwa inapitika ndani ya siku 2 kutokana na hali kuwa tete zaidi, na wameshafanya makadirio ya awali kuhakikisha njia hizo zinapitika.
Kwamba kazi ya kurejeshea hapa wananchi waweze kupita iende haraka, na kama hali ya hewa itaendelea kuwa hivi muda sio mrefu, naamini kwamba kazi hapa usiku na mchana tutaifanya ili paweze kupitika. Kwa hali tuliyokuwa nayo jana na leo asubuhi ilikuwa sio rahisi kuanza kufanya kazi ya kuweka mawe hapa mazito, kwa sababu tayari bado maji yalikuwa yako mengi sana. Kwa hiyo kama serikali tumejipanga kwa maana hiyo, na mimi uwepo wangu nitaenda kuangalia maeneo mengi.
Jeshi la Wananchi kikosi cha 121 Ngerengere Morogoro kimefika katika daraja la Handeni Kilindi kwa ajili ya matengenezo, ambapo wameshamaliza vipimo na wanasubiri vifaa kwa ajili ya kuanza ujenzi, ambapo Kapteni Msenye Nyahuga amesema wamefanya tathmini kwa ajili ya matengenezo na baada ya masaa machache wakianza matengenezo hayo daraja litaanza kupitika.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia eneo, hasa eneo hili hapa ambalo ni kiunganishi cha Handeni na Kilindi. Tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha kwa dharura mawasiliano kati ya hii barabara. Tuongee kwa kiasi cha masaa, ni masaa machache eneo hili litakuwa linapitika tena. Daraja mechanized bridge ambazo ni za haraka, kwa haraka kuweza kupitisha watu na mizigo na magari.
Aidha, Leonard Kimaro mkazi wa Nderema wameishukuru serikali na viongozi wa wilaya kwa kufika mapema katika matukio hayo na kuomba pia kuongeza nguvu katika swala la umeme, kwani ni nishati ambayo wananchi wote wanaitegemea. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya Handeni, ambapo 6 kati hao wameshatambuliwa na ndugu zao.
Ziko changamoto nyingi, lakini mojawapo pia ni swala la umeme. Hakuna umeme tangu jana. Nafikiri tangu juzi, tangu shida zilivyoanza. Na hiyo na yenyewe imekuwa ni kero kubwa, hata kuchaji simu imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kama na lenyewe pia ungeweza ukalifanyia kazi kama ambavyo tumekuona ukifanya jitihada na tunapata matumaini kwa muda mfupi, basi tungeshukuru sana mkuu.
Mtazamaji, ni daraja ambalo lilijengwa enzi za Mjerumani, lakini kwa uimara wake mvua hizi zimeweza kulibomoa na kutafuta adha kubwa kwa wananchi kama ulivyowasikia. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.